Gazeti, umesikia kichwa cha habari kinasema kuhusiana na mauaji haya ya kikatili, binadamu kuchinja binadamu mwenzake, binadamu kumchinja binadamu mwenzake.
Jamani. Ah, mumewe kumchinja mke wake
Haya, mume kumchinja mke, yani imefikia hapo.
na ndo mshukiwa mkuu huyu mume wake.
Sasa haya yashatokea mara nyingi, nafikiri tushasikia kuna zile za BNB zikatokezea, wanawake wakaandamana sana.
Jamani. Ah, mara mingi kweli kweli.
Vitendo kama hivi huwa inafikia fikia vipi mpaka kwa binadamu kuchukua nafasi kama hii?
Naam.
Abu Muhammad, tuseme tu kweli.
Mm.
Shukran sana. Hii kuonyesha maasi pale amefika.
Naam.
Hii binadamu hata hafai kuita binadamu. Binadamu inaita binadamu wewe.
Hapana,
Si ni maajabu hizi?
Hamna kweli.
maajabu makubwa sana.
Yaani wewe siona, yani mnyama anaua mnyama mwenzake vile.
Mhm.
Na huyu si mtu wa kawaida. Mke wako wewe ni ungo yako wewe.
Ndio.
Sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu anasema mwanamke maanake ni ungo yako. Na wewe ni ungo yake. Na wewe unafanya ungo yako hivi, si ni hatari, ni ajabu ile.
Hatari kubwa sana.
Unaona sasa maana utasikia sasa, utasikia baba ameua mtoto yake.
Naam.
Kweli.
Mtoto amezaa baba, anaua mtoto, unasikia anaua baba yake, mama hivyo, na mume ndio anafanya hivyo. Sasa utafanya vipi yani? Yani leo sisikana usalama, tuangalie usalama, yani amefika hapo kwa manyumba sasa.
Imefikia hapo.
Mtoto anaua mtoto, watu wanauana.
Naam.
Hii yote imeletwa na nini? Fabima kasabat aydikum, Mwenyezi Mungu anasema hii yote kutokana na ile dhambi nyinyi nafanya, lakini wayafu an kathir bado.
Mhm. Naam.
Hii inaonyesha hivyo. Hii ni hali manake umefika binadamu hii, yani sijui tutaita jina gani yani.
Naam.
Yani nafaa kutafutia jina lingine sasa, hii jina lingine tofauti ambayo si bani Adam.
Jina tofauti. Ndio.
Unaona sasa manake bani Adam yani ajabu, angalia yani maajabu, sijui tutasema nini hata nashinda.
Mhm.
Ni ngumu.
Mpaka unakosa maneno hata.
Hata unakosa ya kusema.
Unakosa.
Umesikia pia kesi nyingine ya kuna mama fulani amempiga bwanake risasi 12. Huyu mama ni askari, lakini amepiga bwanake risasi 12 akamua on the spot.
Subhanallah.
Kotini ameulizwa akasema nimemuua, na nimemuua kwa sababu mimi sitaki mchezo. One, ametishia maisha ya watoto wangu, ametaka kuua watoto wangu zaidi ya mara tatu mara nne. Huyu bwana anatishia maisha ya watoto huyu. Hakuzaa yeye, mimi ndo nimesikia uchungu wa kuzaa. Alafu anakuja anataka kuua watoto wangu, nimemuua. Na ni bwanake.
Subhanallah.
Mhm.
Kotini. Kama ni jaji utaamua vipi?
Sasa suala Shuaib na
Na
Naam.
Kazungu, suala ikiwa mtu huyu anaua bibi yake, bibi yake anaua mtoto yake, anaua mama yake, anaua ndugu yake, mtu kama huyu wewe unataraji kwake, kwa watu wengine wewe taraji nini?
Naam. Mhm. Ndo mbaya zaidi.
Huyo si mtu.
Ikiwa umeua mke wako, unalala kitanda moja,
Hai.
Mhm.
unajua mke wako unalala, yani ajabu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhana ameweka pale ya kiajabu yani. Wewe leo huwezi lala kitanda moja na ndugu yako, barangeti moja unaingia pamoja, ajabu hiyo eh?
Hakuna.
Mtoto wako pia hivyo hivyo wakati anakuwa mkubwa. Sasa huyu anayelala na mke juu ya, yani subhanallah, juu ya kitanda anaua mke wake, anaua mtoto yake, mtoto anaua baba yake. Sasa watu kama hao wewe unangoja kheri kwa hao kweli?
Hapana.
Alafu pale watu kama hii wako, unajua laana ndio inashuka sasa. Hii inahatarisha hata usalama ya nchi, maana ile laana inashuka katika hii ardhi ni hatari sana eh?
Kabisa. Naam.
Kwa hivyo ni maajabu, Mwenyezi Mungu atuokoe.
Alafu labda mzee wetu utujuze ndoa za kitambo, unaona zimekaa miaka 20, 30. Mzee anakuambia mimi nimekaa na mama yenu 25 years, 35 years. Ndoa ya siku hizi hata ikifika miaka 5 ni dua. Nini siri ya ndoa ya kudumu? Ndio mke na mume waketi kwa amani.
Angalia,
Naam.
sisi lazima tufate dini.
Mhm.
Mwenyezi Mungu aliumba hii dunia,
Naam.
kila kitu kaumba, kisha kaumba binadamu ndani yake, kisha binadamu huyu akamtuma binadamu mwingine na kitabu.
Mhm. Naam. Mhm.
Angalia Al-Mustafa Muhammad anasema, na hii kila saa tunaruka, tunajaribu kuhepa hepa, hapana, mambo haendi hivyo.
Ndio. Mhm.
Shortcut hiyo.
Mwenyezi Mungu ataenda vile anataka, na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Al-Mustafa amesema mwanamke naolewa kwa sababu mambo manne.
Mhm. Ndio.
Angalia, li jamaliha, kwa sababu maridadi wake, limaliha, kwa sababu ya mali yake, linasabiha, kwa sababu ile jamii anatoka ile watu aina gani yani, Kisha lidiniha, kisha kwa sababu ya dini yake.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Naam.
Mtume anawaambia vijana, chukueni mwenye dini. Msichana chukueni mwenye dini, kwa sababu mwenye mali kichukua mali atamalizika tu.
Mwenye dini. Kweli.
Ikiwa anachukua kwa sababu maridadi, maridadi itaisha.
Itaisha lazima.
Ikiwa unachukua kwa nasaba, kwa sababu watu wao ni mzuri, wewe si hata huko. Lakini anasema chukueni kwa dini. Kwa nini? Kwa nini? Mtume anajua salawatu rabbi salamu alayhi. Mwenye kuchukua dini si dini ile ameongeza ongeza vitu, maana dini ya sasa ile ameongeza ongeza vitu. Dini alikuja nalo Muhammad, msichana yule anafata, msichana yule anajua dini. Na alafu pande ya kijana asemeka chukua injaakum, ikikujia kwenu, man tardona dinahu. Maana kuonyesha unajua kijana, unaridhika na dini yake, unaridhika na tabia yake, maana fazawiju, umpeni huyu msichana.
Ndio. Naam. Kabisa.
Ila kama hutafanya hivyo, takunu fitnatun wa fasadun fil ard.
Naam.
Na hii ndio fasad fil ard. Kwanza msichana si atuwe kwa sababu ya dini.
Ndio.
Samani wazazi ndio wanatafutia msichana kijana.
Kweli.
Ndio.
Ndio.
Kijana anaombewa na msichana. Hivyo yani.
Naam.
Unasikia yani? Lakini siku hizi hiyo vijana sasa umetoka.
Naam.
Wanaonana kwa Facebook kwa hizi vitu maajabu ajabu hizi. Unapigana simu, umetongozana hata kabla hujaoana umeoana hata.
Kweli. Kabisa.
Unasikia yani?
Naam.
Subhanallah. Sasa jambo lolote hakukuja kwa njia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anabomoa. Angalia saa hii siku hizi watu wanalia juu ya mashule, shule shule, shule inabomoka, shule na hivi na hivi na hivi na mimi kuna wakati nilikuwa natoa university speech,
Ndio. Ndio.
Naam.
hotuba yani kwa vijana. Nikauliza nyinyi vijana university, manake msomo ukisoma unafika wapi? Unafika university sio shule?
Kweli.
Kuna juu ya university mambo mengine.
Hakuna.
Manake mtu ukifika hapo amesoma sana sio?
Unaona amefika sasa.
Amefika. Sasa nikauliza na nyinyi unasoma university. Ikikosa mguu ya kuku ndani ya mchele yenu inatoka nje anapiga magari, mawe, shida hii.
Piga kelele.
Sasa ikiwa nyinyi mmesoma unafanya hivi, je, watu wengine watafanya nini yani?
Kweli kabisa.
Ni hatari. Sasa wale watu wa zamani, wazee wetu wa zamani, mababa zetu wa zamani, pamoja hata alikuwa hana dini, lakini wanaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa sababu hiyo alikuwa hamdhulumu hata nini mama yetu. Lakini kwa hii sasa watu wameasi Mungu, wamepita mpaka.
Naam.
Unasikia yani? Ndio kwa sababu hiyo hata akae miezi moja.
Naam.
Mimi kuna wakati fulani nilikuwa sehemu ya Isiolo, harusi alifanyika Shuaib siku hiyo pale hotel, ardhi inatetemeka.
Goma.
Ngoma. Angalia kwanza siku ya harusi ndio siku ya kuasi Mwenyezi Mungu sawa sawa.
Subhanallah.
Watu wanakuja. Kuna wale wa mama hata fai umardadi, yani siku zingine unajua kuna wanaume wengine ingependa kila siku ya harusi, maana bibi yake afanye ungo. Yaani siku hiyo ndio anafalia hiyo harusi.
Kabisa.
Lakini hamfalii mume wake.
Mume wake, naam.
Unasikia yani? Sasa nikauliza harusi gani? Anasema hii Sheikh kuna habari? Hii kijana anatoka Abu Dhabi, Imarat kule anatoka, msichana ndio hivi. Nasema jamani hii vipi yani? Si ni kuasi Mungu hii.
Kabisa.
Sijui hii harusi kama itadumu. Shuaib amini siamini.
Naam.
Wallahi saa 12 manager ya hoteli, maana alikuwa tunajuana tunapiga piga story na yeye, asubuhi akanigongea. Na so, mambo ya kuhuzunisha. Ananigongea vipi yani? Asema Abu Muhammad, ile harusi ya jana, baba yule bana yule kijana ametoka saa 11. Anasema amenidanganya. Yeye anatembea anasema amenidanganya. Hata gari alisahau. Msichana naye amesema amenidanganya. Hajafika hata siku mbili.
Hata siku mbili hajafika.
Ndio harusi vile iko.
Subhanallah. Kwa hivyo harusi yako.
Kwa sababu wanaasi.
Na vitu vyangu.
Wanaasi Mwenyezi Mungu. Sasa kuasi Mwenyezi Mungu lolote wakati unafanya unaasi Mungu, Mwenyezi Mungu anabomoa.
Naam.
Ndio hiyo, ndio kwa sababu sasa hii inaendelea.
Kabisa kabisa.
Naam.
Mimi najiuliza swali moja. Naja kupanda kwako ndugu yangu Shuaib. Siku hizi kuna baadhi ya wasichana babake na mamake waliomzaa wao kwenye ndoa miaka yaelekea 30 sasa.
Naam, naam.
Lakini yeye amewachwa zaidi ya mara tatu.
Subhanallah.
Ushapata? Ameolewa na huyu ndoa ya kwanza akaachwa. Mamake yuko pale pale na mumewe. Akaja akapata wa pili akaolewa. Akawachwa. Mamake yuko pale pale. Na sasa yuko na mwingine. Kwa hivyo wana wajukuu kama watatu. Lakini kila mtoto babake tofauti.
Tofauti.
Haya ndo yako sasa.
Na hii nazungumza ushahidi niko nao huko katika maeneo yangu Mombasa na Kisauni.
Ndio. Naam, naam.
Hii ndio tabia.
Ni jambo ambalo lipo, tudanganyane.
Mtoto akiolewa tu, hujaachwa, rudi nyumbani, njoo nyumbani, njoo nyumbani, hujafukuzwa, hujafukuzwa, toka. Hizi ndio zamani.
Si Mombasa, kila dunia yote hivi sasa hivi.
Kila mahali.
Kila
Sasa pale ni zaidi, ndio unakuta mtoto wa kike amewachwa mara tatu, sasa hana pa kwenda, mtaa mzima unamjua, anaanza kuuza viazi karai mtaani.
Sasa nikuulize, kama mzazi akiambia msichana wake, kwenu hamna kitu, sisi kwetu kwenu mmekosa kitanda.
Unaelewa?
Akikupiga huko kuja ulale kwako. Sasa babako yuko hai, hatujakufa.
Babako yuko hapa, mamako yuko hapa, wewe shida iko wapi? Njoo hapo ukae. Hizi ndio vitu ziko.
Sasa anapatia pressure huyu msichana.
Unaona?
angalia ajabu, hapo tunatahadharisha.
Mm. Mm.
Mtume Muhammad anasema nini? Salawatu rabbi wassalamu alayhi.
Sallam.
Al-Mustafa anasema, na watu wasikie mzuri hili hadithi al-Mustafa.
Mm. Mm.
Mtume anasema laana Allahu mudhawiqin, Mwenyezi Mungu amelaani wale wanaume kazi yao ni kuonjaonja.
Sallam.
Anachukua huyu anakaa siku mbili tatu unawacha.
Naam.
Laana Allah, Mwenyezi Mungu ndio analaani. Unasikia yani? Na laana Allahu pia kwa pande ya msichana ambaye anapenda kuonjaonja. Nakaa na huyu kidogo, nakaa basi hana haja naye.
Nimechoka. Nimechoka, sitaki.
Amechoka. Anaenda kwa mwingine. Hivyo hivyo yani. Kwa hivyo watu aina hii pia Mtume anatahadharisha, laana Allah, Mwenyezi Mungu analaani Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kulaani maana yake rehema inaondoka hapo.
Kweli kabisa.
Rehema ikiondoka wewe unafanya lolote ambacho unafanya. Kwa hivyo hiyo pia tunatahadharisha.
Kuna kama hayawani sasa, ujielewi.
Na kwa kama yani maajabu, ajabu.
Hata afadhali hayawani.
Fadhali hayawanat. Ni maajabu.
Hayawani uko na mpango yao.
Au ni haya. Ndio angalia ajabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi.
Naam.
Mtume ya mwisho ametolewa kutoka kwa Mwarabu.
Naam.
Kwa nini? Waarabu alikuwa na sifa fulani ya kiajabu.
Kweli.
Pamoja na jahilia walikuwa na ushujaa. Mwarabu hawezi kadhalilishwa. Wakati alikuwa Waarabu ni Waarabu.
Naam.
Hiyo wa sasa si Waarabu, yani wachana nao sasa. Unasikia ni? Wakati Waarabu walikuwa hadhalilishwi. Shajaa. Waarabu walikuwa karam.
Naam.
Karam maana yake kutoa. Angalia katika Madina kuna Aus na Khazraj, kabila mbili kutoka asili yao Yaman, alikuwa anaishi hapo. Mchana wanapigana, usiku wanapeana chakula. Al-karam. Waarabu walikuwa mabibi zao, wanawake zao, hawajui mambo ya zina.
Naam.
Yani anauliza Mtume Muhammad wakati alifanya mubaya na Al-Mustafa alayhi salatu wasalam, Mtume ana katika sharti manake wala yaznina. Mwanamke anauliza ya Rasulullah, mwanamke anazini? Unajua hakuna kitu mbaya kama zina.
Ndio.
Kabisa.
Zina ni maradhi makubwa.
Ni maradhi makubwa sana katika,
Kwanza wewe ikiwa wewe ni mzini unakuwa mombafu.
ndio.
Angalia wazinifu wote, Mwenyezi Mungu atupushe na atuongoze wale ambao katika hiyo kazi, mzinifu wote hana akili. Unaweza kaa naye leo yote Shuaib, yeye amenyamaza tu, hana kitu cha kusema, lakini taja mambo ya maasi ya maasi, hapo ndio anachamuka sasa.
Naam. Kabisa. Na ni wengi sana.
Umegusa mahali pake.
Bora unacheka.
Anasikia.
Unasikia?
Unajua kama anaweza kukaa namna hii, nyinyi mnazungumza mambo hachangii.
Hachangi.
Kwanza hayamuhusu.
Yamuhusu.
Ndio.
Amezubaa.
Lakini mkisema mtu fulani nimemuona jana.
Dem.
Hata juzi nilikuwa naye pale.
Useless.
Kuzungumza tu mbaya.
Zina anarithi ujinga,
Useless.
Kabisa.
anarithi upusi.
Naam.
Unasikia? Ndio utaona yote hali yao namna hiyo. Kwa yeye amenyamaza tu. Lakini taja tu ya mambo hiyo. Wewe jamaa mjanja.
Anafurahi.
Wewe ni wewe mjanja.
Anafurahi.
Ndio. Tabia ngumu. So msikilizaji, tunapozungumza masuala haya tunazungumza kwa sababu yanatokea, na kama unavyoona katika vichwa vya habari katika magazeti ya leo yanamgusia mambo mengi, lakini bila kusahau kwamba namba zetu za simu msikilizaji, leo tutakuwa na mada ambayo ninajua ya kwamba wewe msikilizaji umeona kwa macho.
Naam. Bila shaka. Naam. Naam.
Hatutaki kubahatisha hapa, tunazungumza yale yaliyopo katika kipindi cha Kikao cha Iqra. Kuna tabia ambazo tutazungumza siku za leo, na sisi Waislamu tunafanya hizo tabia, na kusema la kweli haziridhishi.
Naam.
Nikasema kuanzia jana na leo nimerauka asubuhi, tuko hapa na ndugu yangu Swaibu na shehe wetu Muhammad.
Naam.
Namba zetu za simu ni zile zile, hazijabadilishwa: 0727 44 44 54.
5 4. Naam.
Hebu piga simu hapo. Halafu leo tunazungumza maswala ya kuhusiana na mambo ya wafanyikazi wa nyumbani. Wafanyikazi wa nyumbani, na vile vile pia hata kuna wafanyikazi maeneo mengine yanafanyika dhulma inayofanywa pale, na sisi ndugu zetu Waislamu baadhi hatustahili zifanyike namna hiyo.
Tunazungumza kuhusu maswala ya hawa watoto wa kike ambao wametoka manyumbani kwao kuja kuomba kazi kwa Swahibu nyumbani.
No.
Wamekuja kutoka nyumbani kwao, wamekuja kwa Abu Muhammad kufanya kazi.
No.
Wamekuja kwangu nyumbani kwa daktari kufanya kazi, wakijua kwamba wakifanya kazi watapata mshahara. Huu mshahara utawasaidia mambo yao nyumbani.
Kabisa.
Kama angalikuwa na pesa za kutosha, asingekuja kufanya kazi kwako nyumbani.
Kweli.
Lakini shida zikamtuma aje kwako afanye kazi. Wewe ni Muislamu. Lakini matendo yale yanafanywa pale, sometimes tunajiuliza, je, sisi kama Muslim ni sawa? Mtoto mfanyikazi amefanya kwako kazi mwezi mzima. Mwezi mzima anakufulia nguo, anakupikia chakula, anamop nyumba, anaangalia watoto wako, wewe mwenyewe anakuangalia, utakapokuwa na shida moja ama nyingine anakuangalia.
Subhanallah.
Unaona? Kwa sababu kama ungekuja umgonjwa, huwezi kujipikia, yeye yuko pale na wewe. Hiyo ni heshima kubwa amekupatia. Ndio unampa mshahara, lakini yuko na wewe pale. Umeenda hospitali, yuko na wewe pale. Umeacha mtoto nyumbani, anaangalia, yani yuko hapa na pale. Halafu mwisho wa mwezi imefika sasa, mtoto huyu anafaa kulipwa mshahara mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndo ngoma inaanza.
Vitimbi.
Unaanza kupekua nguo moja baada ya moja.
Vitimbi.
Sultana, njoo hapa. Hii nguo ya mtoto mbona nitoboka hapa? Yaani huna haya, hii nguo yatoboka ukiona hivi hivi. Hii inakata hii. Haya. Anakata mshahara shilingi kama 200.
Anakwenda jikoni.
Hizi pegs zilikuwa zimejaa hapa kwa mkebe. Pegs zimebaki 10 tu. Yaani wewe huwezi kuangalia hizi pegs. Nakata hii, anakata mshahara.
Subhanallah.
Vikombe vya chai vilikuwa ni 20, vimebaki 5. Kwa nini? Nakata mshahara. Oh, sijui nini, nakata mshahara. Mtoto wa mtu shilingi 12,000 anakatwa katwa mpaka shilingi 5,200.
Subhanallah.
Na matusi juu. Wewe umekuja hapa ni maskini, wewe umekuja na kusaidia mimi, mbwa wewe, kwenda mpaka wewe. Atukanwa mpaka mwisho anaona mbona mimi? Anafanywa hivyo na sisi Waislamu.
Subhanallah.
Huyo peke yake mbali. Umeita mtoto wa mtu kazi, amekuja kwako nyumbani.
Naam.
Amekufanyia kazi mara kwanza, mara pili, amemaliza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, halafu unasema wewe si type ya mfanyikazi nilikuwa nataka. Nitakupa nauli uende. Mama, nimekaa mwezi, sikatai, lakini hata bwanangu amesema wewe huwezi.
Subhanallah.
Amekataa. Amekataa. Yeah. Ndio nimekaa nimekwambia huwezi. Wewe huwezi. Wewe step wa kazi nilikuwa nataka mimi hapa. Kuna watu nataka, hata kuna mwingine nishakuja naye ndio yuko hapa. Huyu atakushikia kazi. Chukua nauli yako nenda nyumbani. Miezi miwili unampa nauli. Haya yanafanyika Nairobi hii moja.
Subhanallah.
Hizi ni habari nimezipata ndugu zanguni. Naomba tafadhali kabla twende kwa break, kaa chini, fikiria ni wapi uliona jambo kama hili likifanyika mahali na wewe ukajiuliza kwa nini anafanyiwa hivi mfanyikazi huyu. Ni mahali gani ushaona pia watu wanafanya kazi wanaumizwa vile vile na sisi Waislamu? Ni mahali gani umeona kwamba tunaenda tofauti? Maanake haya tunawafanya sisi ndio baadaye tunaonekana kwamba Waislamu ni wabaya. Unaelewa? Huyu kama unaweza kuajiri mtu wa mtu kazi mwezi mzima umkate mshahara mpaka shilingi 5,000, eh? Je, huyu mfanyikazi akitoka pale atasema nani? Unaona? Tunaingia katika ile lawama. Nimeajiri mama fulani pale hivi na hivi, lakini huyu Waislamu hivi na tunatio katika madhambi ambayo hayatuhusu kwa sababu ya dhulma ambayo tunaonyesha hawa watu. Je, tunajirekebisha wapi? Msikilizaji, namba zetu za simu nimesema ni zile zile, hatujabadilisha simu. Fikiria ni wapi uliona madhambi yakifanyika hayo, tabia gani umeziona pale nje ambao sisi kama Muslim tunafaa tubadilishe, tuache hiyo tabia kabisa. Tumezungumza mengi hapa, tubadilishe, twende na mwongozo wa dini unavyosema. Unasema nini? Kama mtu amekuudhi kazini, je, unafaa umkate mshahara wote, umfukuze kama mbwa? Je, huyu mtu kama pengine umempata amepika sima amekula time bado mfanyikazi, je, umpokonye tena chakula? Tunazungumza kuhusu nini? Ni tabia gani ziko ambazo ni ngumu na sisi Waislamu tunafanya? Hapa tusijaribu kuficha kitu. Mwenyezi Mungu atatuhukumu baadaye. Au sio Mohamed bana?
Kabisa.
Tusipozungumza haya tutakuwa sisi ni wanafiki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini tusikubali katika nyumba zetu plus na dini yetu tuingie katika mambo ambayo hayastahili. Tutakaporudi tafadhali weza kupiga simu tuzungumze nasi, halafu tuangalie ni wapi.
Naam.
Na shekhe yetu yuko hapa, atatuelekeza one by one ni kitu gani tunafaa kufanya, ni kitu gani hatustahili kufanya. Je, ni kitu gani ambacho kinatupatia madhambi makubwa zaidi katika huu uajiri na uajiriwa katika nyumba, inakuwa ni vipi?
Lazima tuwe na mwelekeo.
Kabisa.
Ama tupokee simu kwanza kabla tufunge kazi kwanza, kabla tuende break.
Naam.
Tusikize anasemaje msikilizaji wetu.
Na
Tumpokee.
Naam.
naomba bismillah, thumma salatu wassalamu ala rasul. Umekuja na topic nzuri na iwe tunachangia juu ya hilo.
Naam.
Naam.
Kwanza tunaelimisha, kuelimisha umma.
Kuelimisha jamii. Naam.
Iwe topic ni hiyo hiyo umekuja nalo.
Ndio.
Maana hata yule anapiga simu, yule anataka kuchangia, piga simu changie juu ya hii.
Yes.
Tusilete ingine.
Turekebishe tafadhali, turekebishe.
Tuende moja baada moja.
Turekebishe tafadhali.
Tusirukeruke kama kuku ana chakula chakula chakula.
Biidhnillah. Hapana. Unasikia? Maana najua hata tukipiga kiboko hamaanishi leo tunapiga kiboko na wacha. Jamaa amerekebika.
Ndio.
Na jazakallahu khair. Maana fikra hiyo imeletwa na ndugu yetu Daktari Mfahamu kazi, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Kwa hii hizi yani.
Amin.
Shukran sana.
Tupokee simu kwanza tusikize msikilizaji anasemaje.
Pokea simu moja pekee yake kwa sababu ya wakati.
Ndio.
Alafu tuende.
IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Salim kutoka Kayole.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu sana.
Nataka kuchangia kidogo.
Naam.
Tafadhali.
Alhamdulillah, ni kipindi mletea sisi. Hiki hadithi kidogo nataka sijui kama nitakosea. Kuna sabaha moja alikuja kwa Mtume
Alayhi salatu wassalam.
akamwambia nina dinari moja, akamwambia ni yake, akampa, akamwambia Mtume nina dinari nyingine,
Naam.
akamwambia hiyo pekee mtoto ama mama watoto.
Naam.
Akamwambia tena Mtume nina dinari nyingine, hiyo ni ya mfanyikazi wako.
Naam.
Sijui kama nimekosea hadithi hiyo, kwa hivyo niturekebishe na hiyo maneno ni mazito, kwa sababu mfanyikazi wako ila kibarua kumupimia kazi, usimpe kazi mingi ya kufanya akashindwa, wala ni nguo na kufulia nafanya fanya fanya, mpimie kazi ataifanya nzuri.
Naam. Kabisa kabisa. Shukrani sana kwa hilo ndugu yetu.
Asante. Jazakallah khair.
Naam, kwa kuweza kusema nasi.
Asante sana ndugu yangu, shukrani.
Nadhani hapa ndo tutapiga kikomo kidogo, tupokee muhtasari wa habari.
Mimi nakwambia ndugu yangu Abu Muhammad, utasikia hapa vituko vya watu wakipiga simu walivyoshuhudia wafanyikazi wanavyofanywa.
Naam.
Wako wengi wameshuhudia mambo kama haya. Wako wengi. Msikilizaji, tunaona simu zako zinakuja msikilizaji, tuomba tu kwa ruhusa yangu, kwa heshima yako msikilizaji, please hold on. Wacha tupate muktasari wa habari, halafu tupigie simu sasa tuweze kupata yale mawili matatu ambayo uko nayo, nasi tuko hapa na Abu Muhammad atakuweza kuchambua katika kikoto cha Iqra. Hatutabakisha kitu hapa.
Kabisa msikilizaji, tunapokea muhtasari, tunarejea baada ya muda mrefu, zidi kuwa nasi.
Biidhnillah.